Mwenye shughuli yake, mkurugenzi mwanamke wa kwanza toka TAATE imeanzishwa, aje atupe salamu fupi za ukaribisho na alafu tutamwita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana.
Midundo ya kale, More Music na Utalii Band. Nimeishi na wazazi wangu nikiwa bado.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo, ndugu viongozi kutoka taasisi za umma, sekta binafsi, mabalozi, wadau na washirika wetu, waajiri, wahitimu wa programu ya Mwanamke Kiongozi awamu ya 10, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote naomba nitumie fursa hii Mheshimiwa Rais kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha asubuhi ya leo tunaposherehekea miaka 10 ya programu ya Mwanamke Kiongozi iliyoanzishwa mwaka 2016 na Chama cha Waajiri Tanzania ikiratibiwa, na leo tunaenda sambamba na mahafali ya 10 ya programu hiyo. Mheshimiwa Rais, natoa shukrani kwako kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Natambua ya kwamba majukumu yako ni mengi sana, lakini ukaona ujumuike nasi asubuhi ya leo. Tunasema asante sana. Ni faraja zaidi kwani umekuwa sehemu ya safari hii, kwani ulizindua programu hii mwaka 2016 ukiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ulikuja tena mwezi Machi mwaka 2021 katika mahafali na mkutano wa 6 wa uongozi. Kwa unyenyekevu mkubwa sana tunasema asante, tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, sifa kuu ya mama ni kwamba ametangulia. Ameona mengi na kushuhudia yale ambayo wengi hawayaoni. Basi niruhusu nikuite mama, maana sifa zote hizo uko nazo. Wanawake tunajivunia kukuona ukipaa na kufika upeo wa mafanikio. Wewe ni taa ya matumaini na msukumo kwetu sote. Hadithi yako inawasha mwanga kwa wanawake na wasichana wengi, ikionyesha kwamba kilele cha juu kinaweza kufikiwa. Unatukumbusha kuwa ndoto zetu ni halali na matarajio yetu yanaweza kutimia. Wewe ni rais wa 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, na hivi karibuni ulitunukiwa tuzo maalum ya kimataifa ya Global Goalkeeper, ikitambua juhudi zako za kuhakikisha uzazi salama na kuboresha maisha ya wanawake katika sekta mbalimbali. Umekuwa kinara wa ajenda ya nishati safi ya kupikia. Umeendelea kuifanya nchi yetu kuwa yenye amani, usalama na utulivu. Ushawishi wako unaendelea kupanuka, ukionyesha kile kinachowezekana pale ambapo ujasiri, maono na kujitolea vinaongoza njia. Asante sana mama. Mheshimiwa Rais, niruhusu nikupatie takwimu chache za washiriki wa programu hii kwa muongo mmoja uliopita. Kwa wastani kila mwaka kumekuwa na washiriki 45, huku awamu ya tatu ikiwa na idadi ndogo zaidi, washiriki 21 kwa sababu za uviko 19, na awamu ya 10 ikiwa na washiriki wengi zaidi 110. Mwenendo wa washiriki umekuwa ukipanda na kushuka, lakini kwa miaka hivi karibuni umeongezeka maradufu. Mwaka 2015 tulianza na washiriki 36, mwaka 2016 30, 2017 21, 2018 30, 2019 36, 20 36, 21 44, 22 77, 23 73 na 24 110, Ambao leo wanahitimu kufanya jumla kuwa washiriki 493 kutoka sekta binafsi na umma wamepata mafunzo haya. Mheshimiwa Rais, pia tumetoa mafunzo haya kwa waheshimiwa wabunge 150 kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi Zanzibar, tukitekeleza maagizo na rai ulioitoa kwenye mkutano mwaka 2021 na kufanya idadi ya wanawake waliopata mafunzo haya kufikia 643. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa lengo kuu la mafunzo haya ni kuwaongezea ujuzi wanawake katika uongozi, napenda kukufahamisha kuwa wanawake 102 wamepata nafasi za uongozi, kuongezewa majukumu, 56 wamepata nafasi za bodi na 16 wamepata nafasi za kuongoza katika taasisi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, na mimi ni mnufaika wa programu hii kwa awamu ya kwanza. Napenda pia kukufahamisha kwamba tumeanza mazungumzo na Jeshi la Polisi ambapo mkuu wa Jeshi la Polisi ameridhia mafunzo haya kwa ajili ya maafisa wanawake. Ni matumaini yetu kuwa serikali ya Norway kupitia shirikisho la waajiri wa Norway NHO itatuunga mkono pamoja na washirika wetu ESAMI. Pia tumeanzisha umoja wa wanawake waliopitia mafunzo haya unaoitwa Female Future Tanzania Network, umesajiliwa kwa lengo la kuendeleza kauli mbiu ya Female Future ambayo inasema making each other better, kuendelea kusaidiana na kushauriana na kushirikiana katika safari za uongozi. Napenda kuhitimisha salamu zangu kwa kukushukuru tena kwa kuwa nasi siku ya leo. Niwashukuru pia wadau wetu wote kwa kutuunga mkono. Vile vile niwapongeze wahitimu ya programu ya mwanamke kiongozi awamu ya 10, na leo wamependeza kweli kweli ndani ya Samia Suit. Niwashukuru wadhamini wetu, bodi ya ATE, na bila kuwasahau wafanyakazi wenzangu wa Chama cha Waajiri Tanzania kwa maandalizi mazuri na kujitolea kwenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana, makofi mengi wakati anashuka.